Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein kupitia The World News. Israel na Marekani zimeazimia kuzuia malengo ya Iran ya utengenezaji wa silaha za kinyuklia na ushawishi wake katika Mashariki ya Kati.
Israel and America stand shoulder to shoulder in countering the threat of Iran. We agreed that the Ayatollahs must not have nuclear weapons.
Hii ni kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambaye ameyasema hayo siku ya Jumapili baada ya kukutana na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio. Akizungumza baada ya kukutana na Rubio mjini Yerusalem, Netanyahu alisema walijadili masuala kadhaa, akisema hakuna muhimu zaidi kuliko Iran. Iran imekuwa ndiyo changamoto kwetu. Lazima tuhakikishe hawawezi tena kutengeneza silaha za nyuklia. Lazima tushambulie maeneo yao ya vinu vya nyuklia. Israel na Marekani ziko bega kwa bega katika kukabiliana na tishio la Iran, alisema Netanyahu. Aidha aliongeza kwamba tulikubaliana kwamba Ayatollah lazima asiwe na silaha za nyuklia na pia tulikubaliana kwamba uchokozi wa Iran katika eneo lazima irejeshewe. Nyuma ya kila kundi la kigaidi, nyuma ya kila kitendo cha vurugu, nyuma ya kila shughuli ya uvunjifu wa amani, nyuma ya kila kitu cha kutishia amani na utulivu kwa mamilioni ya watu wanaoita eneo hili nyumbani ni Iran. Uadui wa Iran umekuwa ukiongezeka kila kukicha. Uadui wa Israel na Iran ulianza miongo kadhaa nyuma kupitia historia ya vita vya siri na mashambulizi ya nchi kavu, baharini, angani na kimtandao. Iran ambayo inasema inarutubisha madini ya uranium kwa malengo ya amani, pia imeunga mkono makundi katika Mashariki ya Kati ambayo yanajielezea kama mhimili wa upinzani kwa Israel na ushawishi wa Marekani katika eneo hilo. Ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa mjini New York haukujibu mara moja ombi la kutoa maoni yao kuhusu kile kilichoelezwa na Benjamin Netanyahu. Kadhalika, Iran imekuwa na ushawishi mkubwa katika eneo la Mashariki ya Kati, lakini hili wakati huu, kwa mujibu wa Bwana Netanyahu, anahitaji kuona ushawishi huu unaisha kabisa na kwamba Iran isiwe na washirika na kwamba Iran isiweze kutengeneza silaha za kinyuklia. Kwa mujibu wa Benjamin Netanyahu, anadai kwamba haya yote waliyajadili na rais wa Marekani Bwana Donald Trump kuhakikisha kwamba Iran haiwezi kuwa na ushawishi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Iran imeeleza zaidi inarutubisha madini ya uranium kwa malengo ya amani na pia imeunga mkono makundi katika Mashariki ya Kati ambayo yanajielezea kama mhimili wa upinzani, lakini kwa Israel na ushawishi wa Marekani katika eneo hilo. Ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa mjini New York haukujibu mara moja ombi la kutoa maoni. Mhimili huo haujumuishi tu Hamas, kundi la Wapalestina ambalo lilianza vita katika ukanda wa Gaza kwa kuishambulia Israel mnamo Oktoba mwaka 2023, bali pia harakati ya Hizbullah nchini Lebanon na vuguvugu la Wahouthi nchini Yemen na makundi mbalimbali ya Kiislamu ya madhehebu ya Kishia nchini Iraq na Syria. Iran inakanusha kuwa inawaelekeza kwa karibu washirika wake katika mashambulizi yao, ikisema kwamba wanachukua hatua kwa hiari yao wenyewe. Kwa muda wa miezi 16 tangu vita vya Gaza kuanza, Israel imewaua viongozi wakuu wa Hamas na Israel na Iran wamebadilishana mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa kiasi fulani. Inaweza kuwashangaza na kuwashangaza wengi, lakini kisichoweza kuendelea ni mzunguko ule ule ambao tunarudia mara kwa mara na kuishia mahali pamoja, alisema Bwana Netanyahu. Kadhalika, moja kati ya mambo mengine ambayo Rubio pamoja na Netanyahu wameyazungumza ni juu ya kuwaondoa Waarabu katika eneo la Gaza na kuwapeleka Misri pamoja na maeneo ya Jordan. Hata hivyo, mataifa ya Kiarabu katika ukanda wa Gaza yamekataa takwa hilo la Marekani katika kuwaondoa Wapalestina katika eneo lao. Mataifa ya Kiarabu yanajinadi kuwasilisha maono mbadala kwa Gaza ambayo yanakumbwa na umasikini na ukosefu wa ajira hata kabla ya vita kati ya Israel na Hamas. Rubio alikuwa mwangalifu kuhusu suala la Syria ambalo lilisambaratishwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe na itahitaji mabilioni ya dola kuijenga upya baada ya kuanguka kwa rais wa Syria Bashar al-Assad, mshirika wa karibu wa Iran na Urusi. Assad alipinduliwa na waasi wakiongozwa na Al-Sharaa, mshirika wa zamani wa Al-Qaida na kiongozi wa Hayat Tahrir al-Sham, lakini alitangazwa kuwa rais wa mpito mwishoni mwa mwezi Januari, akiimarisha umiliki wake madarakani. Hata hivyo, kuanguka kwa Bashar al-Assad ni wakati ambapo Marekani na Israel zimeona ni kama vile moja kati ya maeneo walioshinda ni pamoja na kumwangusha Assad.
Rubio pia alisema kwamba wakati kuanguka kwa Assad kwa hakika kunaleta matumaini na muhimu ikiwa Syria itaondoa nguvu moja inayovuruga na kuchukua nyingine, sio maendeleo chanya. Hili ni jambo ambalo tutalitazama kwa makini tunapotafuta kuunda mkakati wetu wenyewe kuhusiana na jinsi ya kushughulikia matukio nchini Syria pamoja na eneo zima la ukanda wa Mashariki ya Kati. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa, lakini mpango ambao unaelezwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu juu ya mapambano dhidi ya Iran, hasa katika masuala yake ya kutengeneza silaha za nyuklia, kama ambavyo baadhi ya wabunge lakini pia baadhi ya makomando wa taifa hilo wamemuomba Ayatollah Al-Khamenei kufanya hivyo, lakini pia juu ya ushawishi wake katika Mashariki ya Kati ni moja kati ya mambo ambayo Israel pamoja na Marekani wanahitaji kupambana nayo kwa namna yoyote ile. Endelea kuwa nasi, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.